Nairobi, Nairobi hii. Kwambia Nairobi saa hii.
Continue.
Nilisema tu Nairobi hakuna demu single. Pale demu ni single, private part ziko active in a date. Demu ako single lakini amezungusha kuliko mkono ya kwaya master. Demu amezungusha Kibera, Kayole, Lavington, yu anazungusha tu analeta.
Unajidai unataka kusomesha msichana, huyu na mpango wa kumuoa baadaye.
Ng'ombe ni ng'ombe tu ng'ombe.
Wanasomeshaga wachumba hata ushamba. Unaanzaje kusomesha mtu ambaye hujamweka ndani? Mimi nawaambiaga siku zote mnanibishia, ila wakiwakataa mnaanza kuwaua. Somesha mke. Mchumba akisema nataka kusoma, peleka Bible school. Mwambie ukitaka shule ya Biblia na kusomesha mpaka digrii. Kwa sababu hata nisipokuoa utaenda kumtumikia Mungu. Wewe unataka nikusomeshe kama mwalimu aliyekwambia mimi nataka kusoma nani? Wewe soma Bible school kama unataka nikusomeshe.
Kula neno, kula neno. Kula neno, kula neno.
Lakini unataka kwenda university, baba yako akauze viwanja na mashamba akusomeshe. Unataka nikusomeshe mimi, tufunge ndoa, kokonyo apige pingu hapa, nikuweke ndani, utokee ndani kwenda kusoma, nijue ni mke wangu.
Sisi sinema ni pingu za maisha. Sisi together ni mbingu ilipitisha.
Nasomeshaje mchumba? Unakutana na mwanaume lingine kule, unabadilisha mawazo, huu mwaka wa mwisho, oh, samahani, kuanzia leo mimi nimefikiria nikaona wewe hatuendani.
Mimi na wewe hatuendani. Jipandishe jishushe, usinipande kichwani, namba yangu ifute.
Na hela zangu zote nilizokulipia, oh, asante kwa ukarimu. Mwanaume unaanza kutafuta kamba, oh, nijinyonge.
Mateso mapenzi siwezi.
Ufe. Ufe kwa ajili ya tapeli huyu. Siku zote nawaambiaga vijana, ukiona mchumba wako amekukataa, amekuacha, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu yawezekana Mungu anakuokoa na huyo Boko Haramu. Anakuokoa na huyo Al-Shabaab. Anakuokoa na mtu ambaye angekuwa anajilipua kila siku kwenye nyumba. Amekuokoa na povu la sabuni la kila wiki. Amekuokoa na mateso. Wako watu mpaka leo waling'ang'ania kuoa mama fulani, wanajuta nao. Sisembuse wewe, Mungu amekuokoa kabla hujaingia ndani. Kama limekusaliti kabla halijakuoa, unafikiri mungeoana lingekosa kukusaliti? Toa na sadaka kanisani. Sema Mungu nakushukuru kwa kuniokoa na Boko Haramu huyu.
Oh yeah.
Nimekuacha, mwambie uende kwa amani. Kwa amani kabisa. Moyo wangu ni mweupe.
Mweupe, moyo mweupe.
Afikirie kwamba utajinyonga, mwambie nijinyonge jitu nimekutana na wewe university.
Mtoto wangu akiitwa KU mtakataa, hakunaga masomo KU mmekataa.
Wazazi wangu wamenilea nikaje kujinyonga kwa sababu ya jitu zima kama wewe. Wewe tulikutana university na university hawajaisha, nitawakuta wengine.
Mama cookie sex, Jokate Mwegelo sex.
Tulikutana kwenye basi, kwenye basi hawajaisha. Tulikutana kwenye matatu, bado nitaendelea kuingia kwenye matatu nikiwa smart, huenda nikaokota mwingine.
Wasichana ni wengi sana Nairobi, Kenya.
Tulikutana supermarket, nitatembelea supermarket nitaokota mwingine.
Oh yeah.
Nitakuwa, yani kwa nini nijute eti kwa sababu yako? Sasa kuna tubinti akili zimefeli kabisa. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe.
Nilikwambia hapo mwanzo Nairobi. Nairobi hii. Kwambia Nairobi saa hii.
Continue.
Nilisema tu Nairobi hakuna demu single. Pale demu ni single, private part ziko active in a date. Demu ako single lakini amezungusha kuliko mkono ya kwaya master. Demu amezungusha Kibera, Kayole, Lavington, yu anazungusha tu analeta. Nairobi wanaume nayo wamejiachilia. Wanafungua tu sasa Nairobi. Anakuletea, Anakupatia.
Watu wanapeana ukimwi kama wamejua.
Unajua boy child wakidate mahali safi wanafikiri ni setup ya ukimwi. Nakwambia mahali safi kwenda atoke soko ni ngumu.
Mimi sasa baadhi leo wademu warembo anasalimia haya Obinna, niko like no.
Si unajua sasa unasema hii.
Shindwe, shindwe.
Hii ni setup ya ukimwi.
Eh.
Eh, ni hivyo. Lakini Nairobi is all about tu mtu mwenyewe kujichunga.
Oh yeah. Watu wa kwa ndoa wanataka kuwa single, watu wako single wanataka kuwa kwa ndoa. Watu wanapeana eh.
Siku hizi watu wanataka kudate watu wa ndoa. Unajua wasichana wengi wanataka kudate watu wa ndoa kwa sababu ya zoezi.
Oh my God.
Wanaona huyu mtu wa ndoa anapiga zoezi kila siku. Kwa wa nje wanaume wameanza kuwa lazy. Mnasema acha nijaribu wa ndoa. Wa ndoa naye aridhiki na kipenzi chake kidhaifu. Aliapa mbele ya pasta, huyu kwa shida na raha atakuwa mke wangu wa maisha.
Okay.
Baada ya one week ashakuwa kukondoa, anakuja huku nje kuuliza wasichana, ukiniona hivi nakaa kuwa na mke. Na wasichana naye wakiona pesa wanajipa.
Shigana, pesha shigana, shigana, pesha shigana.
Hata siku hizi wasichana wanajuanga tu Obinna ako na bibi, wanajipa.
Obinna ako na bibi wapi?
So kwa mfano tu nimesema
Kwanza kutumia mfano kama hiyo.
Una bibi basi Obinna ako na girlfriend demu wa Facebook, but bado anatuongoza tu Obinna juu ya height yake. Oh, you are handsome, you are tall. Napenda vile wewe unavaa pasta kama pasta.
Wewe kwanza umechongoa nguo yangu.
Si ni ukweli? Obinna, imagine umevaa jeans na umevaa koti ya pasta juu. Yaani juu ni juu uko kwa kanisa alafu chini uko equivalent.
Oh my God.
Baba, usikubali sauti yako inyamazishwe.
Oh yes.
Speak to your children.
Oh yeah.
Sema na watoto wako, wafundishe watoto wako. Waelekeze watoto wako, command your children.
Oh yeah.
Give them instruction, kwa sababu what the father says sticks more.
Oh yes.
Shetani anapambana kunyamazisha kina baba ndani ya familia.
Nitakusema kwa baba, nitakusema.
Na anapambana namna gani? Anawanyima kipato. Anapiga shughuli zao, anapiga uchumi, so that the father will not have a voice.
Nani na ujanja wako utakoma na ujanja wako.
Kwa sababu shetani anajua kinachotokea when the father speaks.
Nitakupika na mawe nitakupika.
Shetani anajua kinachotokea baba anaposema. Amri ya baba haisahauliki kwenye maisha ya mtoto.